Hey love, leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuretouch nywele. Cha kwanza, gawa nywele zako katika mafungu matatu, lakini pia wakati nagawa nywele hii, kama ni mgeni hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu. Baada hapo tutapaka base. Base ni mafuta, hii itasaidia kwamba hata mteja asiungue upande wa mbele au sehemu yoyote ambayo nitakuwa nahitaji kuipaka mafuta kwa siku hii ya leo, ambapo utatumia mafuta yoyote ya mgando, si tunaita base, okay? So nitaanza kupaka dawa yangu, na unapopaka upande wa chini acha nusu nchi, okay? Yani nywele zako unapozipaka dawa usifikishe chini kabisa katika ngozi, ukifikisha utamuunguza mteja wako. Kwa baada hapo utagawa vipande na kupaka zile upande wa katikati. Kwa makini gawa vizuri, usipake katika ngozi kwa sababu ukishusha kabisa chini utamuunguza mteja wako, na end of the day kwamba dawa yako haitokolea. Mimi natumia dawa ya kopo hapa. Dawa za kopo ziko nyingi, kuna TCB, kuna Movit, kuna ni nyingi tu. Kwa hiyo unapoenda dukani utaangalia ile ambayo itakuwa ni rahisi kwako. Kuna Revlon, kuna Radiant, dawa ni nyingi nyingi mno. Zingatia tu kuvaa gloves kwa sababu dawa mara nyingi huwa zinaunguza. Okay? Haya, wakati naendelea kupaka nywele yangu, nitapaka nywele katika mafungu ambayo tayari nimekwisha kuyagawa. Baada ya hapo sasa, kitakachofuata nitakwenda kupaka mafungu yote, na hatua itakayofuata nitakwenda kuichanganya dawa yangu. Kwa hiyo usichanganye dawa kabla hujapaka mafungu yote. Sisi tunaelewana hapo wapenzi? In case hujaelewa niandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Okay? So nitachokifanya nitachanganya nywele zangu vizuri kabisa. Baada ya hapo, hatua itakayofuata sasa nitasubiri almost katika kama dakika 10 mpaka dakika 15. Usikae muda mrefu sana kwa sababu dawa za siku hizi jamani ni kali kali sana. Kwa hiyo unapokaa muda mrefu inaweza dawa zika over process. Yani usikae muda mrefu sana. Ukikaa muda mrefu dawa inakuwa, nywele inakuwa laini mpaka inakuwa laini yani zaidi. Kwa nywele ikiwa over process kwamba unajikuta nywele yako inakatika. Ndio ile unaweza ukaweka dawa afu unakuta nywele inakatika, hujui shida ni nini. Kwa baada ya hapo sasa nitazichanganya nywele zangu hivi, nitazichana tu ili kuifanya nywele yangu iwe imekoa sehemu zote sasa. Okay, maana ninavyoichana. Yeah, kwa baada ya hapo hatua itakayofuata tutakwenda kuosha nywele yetu na maji. Okay? Nitaosha na maji kama hivi, kisha nitakwenda kuchukua shampoo yangu special kabisa kwa ajili ya kuoshea nywele yangu. Sorry. Shampoo nitakayotumia hapa inaitwa Neutralizing Shampoo. Hii ni special au maalum kabisa kwa ajili ya kuoshea nywele yenye dawa. Umeiona hii hapa Neutralizing Shampoo. Kisha nitamasaji mpaka nihakikishe nywele yangu imetoa povu la pinki kama hii ambayo unaona. Hii itaashiria kwamba nywele yangu imeisha dawa. Kwa baada ya hapo nitakuwa na uwezo wa kuosha mpaka povu litoke jeupe. Kisha nitakwenda kupaka pink lotion kwa ajili ya kuilinda nywele yangu na mionzi au na umeme, kwa sababu naenda kutumia blow dryer au naenda kutumia dryer, kwa sababu umeme mara nyingi, yani ule moto ambao unatoka katika dryer ukienda direct kwenye nywele utaifanya nywele yako iwe nyekundu. Kwa hiyo hakikisha unapaka pink lotion kabla huja blow dry au hauja seti nywele ya mteja wako. Kwa baada hapo nitachana nywele zangu vizuri kisha nitazi blow dry. Kwa baada ya ku blow dry, hatua itakayofuata nitakwenda kuonyesha ni hatua gani. Kama hujaelewa niandikie kwenye comment. Pia tunawakaribisha katika chuo chetu, tunafundisha kusuka nywele aina zote, masuala yote ya saluni. Ada yetu ni shilingi 600,000 kwa wale ambao mnasoma kozi nzima. Chuo kinapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Karibuni sana sana sana. So tutakwenda kubana nywele yangu and then nitakuonyesha ile final look kwa siku hii ya leo. Mteja wangu apendeza sana. Niseme asante na endelea kuwa nasi. Bye bye.